25.
Nafikiri 100% tunaenda kuifikia bila shida yoyote katika utekelezaji wa ilani.
Okay.
Na kuthibitisha hilo, tunaendelea, ilani yetu iliweza kuahidi mambo mbalimbali katika upande wa maji, upande wa afya, upande wa elimu na sehemu mbalimbali pia na miundombinu yetu. Kilio kikubwa cha wanamtwara tokea tumepata uhuru ilikuwa ni ujenzi wa kiwango cha lami barabara yetu ya kimkakati inayounganisha Newala, Masasi, Tandahimba na Mtwara mjini, makao makuu ya mkoa.
Ambayo ni Newala, Masasi.
Lakini tumeweza barabara ya kiuchumi kabisa 100%.
Tunaita barabara ya uchumi.
Lakini rais tumeweza kuona kwa huruma yake na upendo wake, hivi tunavyozungumza wakandarasi wameshaanza kuingia site zaidi ya kilomita 160 ambazo zilikuwa zimebakia, kilomita 50 kutoka hapa hadi Nivata zimeshakuwa tayari, zinaenda kujengwa kwa kiwango cha lami.
Nivata.
Tunaona zaidi ya bilioni 200 za pamoja, sio fedha ndogo. Wananchi tunaendelea kushukuru sana. Lakini pili, katika upande wa afya tunaona upande wa afya hospitali ya kanda ya kusini, hospitali kubwa kabisa inapatikana ndani ya mkoa Mtwara, hospitali ambayo imewekezwa fedha nyingi kwelikweli.
Mtwara.
Ujenzi pekee umegharimu zaidi ya bilioni 15. Hiyo katika upande wa ujenzi. Hatujazungumzia vifaa, wale watumishi na watu wengine na miundombinu mingineyo.
Ya vifaa tiba, watumishi na miundombinu mingine.
Lakini pili, tunaona kuna mradi mkubwa wa maji ambao unapatikana Mitema Kitangari, mradi ambao unaenda kuhudumia wilaya tatu,
Utakwenda ule Newala yenyewe, Tandahimba.
Newala yenyewe, Tandahimba pamoja na Nanyamba, mji wa Nanyamba. Mradi unaenda kugharimu bilioni 84 na hivi tunavyozungumza wakandarasi wa Kichina wako site na ujenzi unaendelea, miundombinu inaendelea kuboreshwa, matenki makubwa sana yanaendelea kujengwa pale. Kwa wananchi wa Mtwara, kwenye upande wa utekelezaji wa ilani tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, aendelee kutusogeza zaidi na aendelee kutuangalia vitu vidogo vidogo kama vipo vilivyobakia, basi viendelee kutatuliwa kwa haraka.